Kwa jina naitwa Fadhila Abdallah Mzese, ni afisa rasilimali watu kutoka Muslim University of Morogoro ama MUM. Niko hapa kuwatakia heri ya mwezi mtukufu wa Ramadhani Waislamu wote wa Tanzania na duniani nzima kwa ujumla. Lakini pia nipo kwa ajili ya kuwapa tahadhari, jamani, korona ipo na inaua. Tujikinge, tufate taratibu zote tunazopewa na wataalamu wa afya, ikiwemo kunawa kwa maji masafi yanayotiririka, lakini pia kutumia barakoa au mask ili kujikinga sisi na wale wanaotuzunguka. Asanteni sana, heri ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Kwa jina naitwa Huseni Chanzi, ni afisa mipango na uwekezaji kutoka Chuo Kikuu cha Kiislamu. Nawatakia Waislamu wote wa hapa Tanzania mfungo mwema na Waislamu wengine wote duniani, na wasiache kuchukua tahadhari katika gonjwa hili kubwa la korona. Wafate masharti yote yanayotolewa na wataalamu wa afya na wazingatie kusudi waweze kuepukana na hili gonjwa.
Mimi naitwa Juma Seif Kachemela, ni mkurugenzi wa MUM Radio FM. Napenda kuwatakia mfungo mwema wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini naomba kuwatahadharisha kwa hili janga lililotutokea nchini la korona. Kwa hiyo naomba tufunge huku tutahadhari na ugonjwa huu wa korona uliotupata katika nchi yetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Sadala Said kutoka Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro, ni afisa udahili msaidizi. Kwa hiyo kama ofisi tunawatakia Ramadhan njema Waislamu wote, lakini pia tusisahau kuchukua tahadhari muhimu kwa janga ambalo tunalo la COVID-19. Tuweze kufuata ushauri unaotolewa na wataalamu wetu wa afya ili kuweza kujikita vizuri katika kuchukua tahadhari. Lakini pia Ramadhani hii tumuombe sana Mwenyezi Mungu mtukufu ili aweze kutuondolea janga hili kwa rehema zake, naamini inshallah anaweza akatuondolea janga hili. Asalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Nabil Musa Marua, ni afisa masoko wa Chuo cha Waislamu cha Morogoro. Ningependa kuchukua fursa hii kuwatakia Waislamu wote Ramadhani njema. Allah ajalie na afanyie wepesi katika somo yote. Lakini pia ningependa kuchukua fursa hii kuwatakia wananchi wote wa Tanzania tuweze kujikinga na gonjwa hili hatarishi la corona COVID-19, na tufuate maelezo yote ambayo tunapewa na viongozi wetu wa afya ili tuweze kuwa katika njia salama na sahihi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa jina naitwa Saidi Harubu, ni afisa TEHAMA katika Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro. Napenda kuwatakia Waislamu wote ulimwenguni mwezi mtukufu wa Ramadhani, na pia napenda kuwaomba tujikinge na korona kwa kutumia kipindi hichi. Tumuombe pia Mwenyezi Mungu aweze kutuondoshea janga hili. Asanteni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi ni mhadhiri wa mawasiliano ya umma katika Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro. Jina langu naitwa Nasr Said Ali. Nachukua fursa hii kuwapongeza, natumia neno kuwapongeza kwa sababu ni tunatakiwa tufurahi kwa kuwa huu ni mwezi wa rehema na neema kubwa Allah ametupenda kwa kuletea mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo nawaomba waumini wote na Waislamu wote wachukulie huu mwezi huu, waupe uzito wake kama vile alivyoupa Allah kwa kusema kwamba ni mwezi mtukufu kuliko miezi yote 12, na atujalie tufunge somo na atukubalie somo zetu katika kutekeleza jukumu moja kubwa ambao ni nguzo moja kubwa katika Uislamu kama alivyosema katika Qur'an.
Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, yani tumefaradhishwa, tumelazimishwa kufunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kama vile walivyolazimishwa au walivyowajibishwa kufunga kaumu zote zilizopita. Kwa hivyo ni mwezi wa pekee, nunazila fihi min alquran, ni mwezi ambao uliteremka Quran mtukufu hii ambao ndio kigezo chetu. Tunajua kwamba Waislamu tunafuata vigezo viwili, moja ni Quran na nyingine hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo huu ndio mwezi ulioteremka hiyo Quran. Kwa hivyo ni mwezi ambao tuupe uzito wake. Na katika kufanya hiyo yote ni kwamba hatuna budi kumwomba Mungu kwanza kwa kumshukuru kutufikisha tena kwa kuifunga tena, kuweza kutufikisha tena kuweza kuifunga Ramadhani hii, na vile vile tumuombe ili tuweze kufanya ibada hiyo na tuweze pia kukubaliwa maombi yetu tena katika wakati huu mgumu, wakati wa janga hili la corona ambalo limeukumba ulimwengu mzima, janga ambalo halina kabila, halina madhehebu, halina umri na wala halina cheo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu ni Kirama Mena, mfanyakazi wa Radio MUM FM 91.1 mjini Morogoro. Napenda kuchukua nafasi hii kuwatakia Waislamu wote wa Morogoro na Tanzania kwa ujumla mfungo mwema wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Niseme tu kwamba ni fursa ya kipekee kwa mwaka mzima kwa Waislamu, tusibweteke, tufanye ibada kwa wingi kama tunavyosisitizwa, tuswali sana visimamo vya usiku, lakini tuhakikishe pia somo zetu tunazilinda ili zisije zikapotea hivi hivi. Tuna makumi matatu, tuyatumie vizuri ili mwisho wa siku tunapokwenda kuswali Idi, basi tuwe tumeswali Idi kikweli kweli, tukiwa tumekuwa wasafi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Abdurrahman Hamdumuchi, ni fundi mitambo wa redio ya Chuo Kikuu cha Islam MUM FM 91.1. Nawatakia Waislamu wote Ramadhani njema, Ramadhani karimu, lakini tusisahau ugonjwa tulionalo sasa duniani ni gonjwa la korona. Hatuna budi kujikinga na kufuata yale masharti ya kiafya kama tunavyoelekezwa na wataalamu wetu. Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni Habiba Hamis Shabani, ni mwandishi wa habari wa redio ya Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro 91.1 MUM FM, na mara nyingi umekuwa ukinisikia katika kipindi cha Ukweli wa Mambo, lakini kwa sasa nipo katika dawati la habari. Tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumefika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kikubwa ni kufuata yale yote ambayo yamefundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukazane ibada katika kipindi hiki, hasa kizingatia kwamba kipindi hiki kimetukuta katika tukiwa tuna mtihani wa ugonjwa wa korona. Kwa hiyo kikubwa jamani, tujikite katika ibada, tuombe toba, hakika tutafanikiwa. Nawatakia mfungo mwema mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Tatu Haji, ni mtangazaji wa Radio MUM FM. Nawatakia Waislamu wote mfungo mwema wa Ramadhani. Lakini pia napenda kuwatahadharisha au kuwaasa waendelee kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa korona. Asante.
Kwa jina naitwa Hamisi Moshi Sadiki au Baba Tabasamu kwa jina maarufu sana. Mimi ni mwandishi wa habari wa MUM FM, lakini pia ni mtangazaji wa Radio MUM. Mimi ni mwandaji wa kipindi cha Sauti ya Watoto ambacho hujia Jumamosi saa 4 hadi saa 5. Nawatakia waumini wa dini ya Kiislamu mwezi mtukufu wa Ramadhani, Ramadhani Karim. Lakini vile vile nakumbusha kuhusiana na ugonjwa wa corona ambao umeonekana tishio katika dunia. Zaidi tuendelee kusikiliza vyombo vya habari, kusikiliza Wizara ya Afya namna gani inatoa maelekezo kuhusiana na kujikinga na ugonjwa huu wa corona. Nawatakieni waumini wa Islam Ramadhani mubaraka yenye amani tena.
Naitwa Khalfani Kihata, ni mtangazaji wa Radio MUM katika kipindi cha Shajara. Nawatakia Waislamu wote Ramadhani njema, lakini pia nawaasa waendelee kuchukua tahadhari dhidi ya janga hili la korona. Nashukuru sana.
Asalamu alaikum wasikilizaji wa Radio MUM FM 91.1. Kwa jina naitwa Mariam Saidi Mdemele, mtangazaji wa Radio MUM FM 91.1. Nawatakia mfungo wa Ramadhani mwema, tufunge kwa salama, pia tujikinge na gonjwa hatari la korona. Korona ipo na tena korona inaua.